Ndugu zangu, kama mnavyokumbuka, miaka ya karibuni tulikuwa na makundi ya watu ambao wanajihusisha na mauaji katika maeneo mbalimbali, mfano kule Kibiti, kule Tanga, kule Mwanza na kwingineko. Watu hawa walikimbia wakakimbilia katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na nchi jirani kule Msumbiji. Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine tumekuwa tukiendesha misako kuwatafuta kokote waliko na kuchukua hatua mbalimbali, lakini pia kuwaonya kwamba matukio haya hayatakuwa na manufaa yoyote kwao. Wapo baadhi ya wanafunzi wametoroka kwenye mashule na kwenda kujiunga kwenye makundi kama haya. Baadhi yao tumewakamata, lakini wengine tunasikia wamevuka mipaka, wameenda nchi jirani huko wanakoendesha matukio ya kihalifu, mfano kule Msumbiji. Wazazi, ni vizuri mkafuatilia nyenendo za watoto wenu walioko mashuleni. Tuungane kwa pamoja kukataa uhalifu. Nirudie tena kwamba Tanzania bila ya uhalifu inawezekana.